I thank God for our praise team. Amen. Especially those from my today,
Nashukuru Mungu kwa kikundi cha sifa, haswa wale kutoka kwa nini ya
who designed this attire?
nani alitoa muundo huu ama mshono huu?
Favor and Joy Designer.
Ati Favor na Joy.
Hey, you look good. Wacha Eunice aende nyuma kidogo. Hebu ende kujeni hapa.
Acha mimi nisonge nyuma.
Wewe pia hata wewe songa nyuma. Wewe songa nyuma. Ah? Wewe pia uko kama wao.
Are you with them?
Amen.
Amen.
Haya, nipige picha na hawa.
Take me a photo with them.
Nipige picha na hawa.
Photo man, photo man.
Na hiyo ni picha yangu.
This is photo session.
Hiyo simu ni simu gani?
Which make of a phone is that? Atika tululu.
Sawa sawa.
Right.
And naona pastor anasema kwamba huyu namna gani?
I can see pastors are also taking a copy of the same.
Amen. Good. But don't put my picture on AI.
Tafadhali msiweke picha yangu kwenye AI.
I saw some people made a poster with my beautiful wife. I love my wife when she is original.
Niliona kuna watu walitengeneza poster na wakaweka mke wangu picha yake kwenye AI.
And then you put my wife on AI. And you make a poster.
Alafu natengeneza kibandiko.
Don't make my poster with AI.
Tafadhali posta zangu zisitengenezwe kwa kutumia AI.
I like original.
Napenda vitu ambavyo ni halisi.
The way I am.
Jinsi nilivyo.
Sasa mimi niko namna hii na umvi juu ya kichwa, alafu unaweka AI, alafu unaweka dye kwa kichwa yangu.
Now,
Wewe wacha mchezo yako. I am original.
I have white hair on my head, and then you make a poster using AI and you put black dye on my head.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Kwa hiyo usifikirie kwamba nimekufukuza.
But I have not chased you away.
Amen.
Amen.
Hallelujah. How many are happy
Hallelujah. Wangapi wana furaha
for the cake that has been baked today?
kwa ajili ya keki ambayo imeokwa?
Me, I know my doctor.
Najua daktari wangu.
You see, sometimes if you have not stepped in a university,
Wakati mwingine unajua kama haujakanyaga mguu kwenye chuo kikuu,
you will not understand a lecturer.
hautamuelewa mhadhiri.
Sometimes they just walk around and put up a story and then walk out and tell you, "I'm done with my lesson."
Wakati mwingine wanakuja tu na hadithi, wanazunguka zunguka kidogo na kuwahadithia mambo, kisha wanasema nimemaliza somo hivyo.
And then exams come on that story ambao It just
Kisha wanaleta mtihani juu ya hadithi hiyo aliyokuwa akihadithia.
When the exam comes,
Mtihani ukija,
the day I sat on the chair,
siku niliyoketi kwenye kiti,
how did I sit?
Niliketi vipi?
Hallelujah.
Haleluya!
It is sad that this conference is ending.
Ni ya huzuni kwamba kongamano hili linaelekea mwisho,
And everybody, all these ministers are coming with their last, last messages.
Na watu hawa wote, wahuduma hawa wote wanakuja na jumbe zao za mwisho.
How many want to listen to the apostle this evening?
Wangapi wanataka kumsikiza mtume usiku wa leo?
He is ready. He came here.
Yuko.
Not now.
Sio sasa hivi.
Let me put the icing on the cake.
Wacha niweke sukari kwenye keki, kisha utakuja.
And then you'll come. You may be seated.
Mnaweza keti.
The sons of Issachar.
Wana wa Isakari.
Amen. Tell somebody the sons of Issachar.
Ambia mtu wana wa Isakari.
I said, tell somebody the sons of Issachar.
Sema mtu wana wa Isakari.
Seasons and times changes.
Majira na nyakati hubadilika.
Sometimes I look at ladies and these women.
Wakati mwingine mimi huwatizama wanawake na mabinti.
Sometimes they don't even realize that time has changed and season has changed.
Wakati mwingine hawatambui kwamba nyakati zimebadilika, majira yamebadilika.
You are a woman,
Wewe ni mwanamke,
married.
Umeolewa,
You get children.
Unazaa watoto,
That's another season.
Hayo ni majira mengine.
When you're found,
Akisha
when you are found, you are single.
wakati ulipatikana, Ulikuwa wewe peke yako.
That was another season.
Hayo yalikuwa ni majira mengine.
And maybe the time you were single,
Na pengine wakati ulikuwa haujaolewa, huyo mtu
that man saw how beautiful you were
aliona jinsi ulivyokuwa mrembo na jinsi ulikuwa umeumbika, Vile ulikuwa mrembo na nadhifu.
and how you were smart. You get children, or maybe you are pregnant.
Unapata watoto, Ama pengine mzito.
That pregnancy alone
Ujauzito peke yake
changes the way you dress.
Unabadilisha vile unavyovaa.
You begin to look for dresses that fits that season.
Unaanza kutafuta mavazi yanayotoshea majira haya.
Other dresses that you are married in,
Na mahali ambapo umeoleka.
Uh-uh. Huyu anasikia kisungu ya nani? Wale ambao wamezoea kisungu yangu jamani.
Sorry.
Huh? Sorry. Okay, let us continue.
Sawa. Wacha tuendelee.
What I'm saying,
Nachosema,
the dresses you are married in,
nguo zile ulizoolewa ukivaa,
when season changes, you are now pregnant.
majira yanapobadilika, Sasa uko mjamzito, Inabadilisha kila kitu,
It changes everything. Even the dress you put on,
hata nguo unazovaa,
even the food you eat.
Hata chakula unachokula.
Sometimes a woman will tell you, I don't want even to hear the smell of this thing because season has changed.
Wakati mwingine mwanamke atakwambia, Atakwambia sitaki hata kusikia tu harufu tu ya chakula hiki, kwa sababu majira yamebadilika.
When season changes, it changes with everything.
Majira yanapobadilika, Inabadilika na kila kitu.
Are we together?
Tuko pamoja?
And then you give birth
Kisha unazaa,
to a child, and you go and try to fit in
unajifungua mtoto na unajaribu kutoshee
those dresses, and you say, this one,
katika zile nguo, alafu unaanza kusema hii
Ask this men and women of God from the West
Uliza hao wake kwa waume kutoka upande wa magharibi Jesus.
in United States.
Kule Marekani,
In this season of summer,
katika msimu wa Kiangazi.
people, men And women, they walk almost naked.
Wakati wa kiangazi kule, wanaume kwa wanawake wanatembea karibu wakiwa uchi,
Because of the summer season.
kwa sababu Ya msimu huo wa hari.
And this time,
Na wakati huu waulize,
ask them, all winter clothes
nguo zote za baridi
are not in the stock.
Hazipatikani sokoni.
And if they are, they are on sale.
Na iwapo zipo, Basi zimeuzwa.
And they open their garage doors.
Na walifungua malango,
They sell everything.
Wakauza kila kitu.
The winter clothes are all being sold.
Nguo zote za msimu wa baridi zinauzwa.
It is like winter will not come.
Yaani ni kana kwamba yao majira ya baridi hayatakuja tena.
Sell everything on garage sale.
Na uza kila kitu.
In fact, I like the garage sale.
Huwa ninapenda sana yale mauzo.
If there is anything I love in America, is the garage sale.
Kama kuna mauzo ambayo ninapenda sana ni yale mauzo ambayo wanafanya ya aina hiyo.
And when autumn, or they call it fall, comes,
Na wakati ule wa majira mengine baada ya kipindi kile cha baridi,
they again begin to prepare for winter.
wanaanza tena kujiandaa kwa ajili ya msimu.
And the summer clothes are on sale.
Na sasa zile nguo ambazo walikuwa wanavaa wakati msimu wa kiangazi zinauzwa.
They buy again the winter clothes
Wananunua tena mavazi ya msimu wa baridi
because the season has changed.
sababu
Tell your neighbor,
ambia jirani yako,
seasons change.
majira hubadilika.
Your girl grows up
Msichana wako ama binti yako anapoanza kukua kama mama,
as a mother, they begin to put on as girls.
wanaanza kuvalia kama wasichana.
If you begin to compete with them as a mother,
Ukianza kushindana nao kama mama,
it is because you don't understand that the season has changed.
ni kwa sababu hauelewi kwamba majira ama msimu umebadilika.
Wewe market yako iliisha wakati wa ile season. Msichana wako anaingia kwa market.
Your market is over. It went with that season. It is now time for your daughter to market herself.
And then you become a mother-in-law.
Alafu unafanyika mama mkwe.
You must look like a mother-in-law.
Lazima uonekane ukae kama mama mkwe.
Season changes, you must dress like a mother-in-law.
Majira kubadilika, lazima uvae kama mama mkwe.
That is the season of respect. You must respect yourself because you want to earn respect.
Hayo ni majira heshima. Lazima ujiheshimu maana unataka kupata heshima.
No one will respect you
Kuna mtu kuheshimu
if you don't understand the season you're in.
usipoelewa majira ulio ndani.
You used to walk with a night dress to the store,
Ulikuwa ukitembea ukiwa umevalia zile nguo za kulala, ukienda madukani, unaenda umevalia mavazi ya kulala,
to the shop, shopping center. You go there with a night dress, umefunga nini? Uh-uh.
ndio
When season has changed,
majira yakibadilika,
the night dress must stop, must be put, must be given boundary.
mavazi ya kulala lazima yapewe mipaka.
Is that a good icing?
Je, hiyo ni kutia sukari kuzuri?
Exodus chapter 1, verse number 8.
Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8.
Now there arose up a new king over Egypt, which knew not Joseph.
Kukatokea Misri ambaye hakumjua Yusufu.
The king who knew Joseph
Mfalme aliyemjua Yusufu
treated Joseph well.
alimshughulikia Yusufu vizuri.
He promoted Joseph from prison to be the prime minister of Egypt.
Alimpandisha Yusufu cheo kutoka gerezani na kumfanya waziri mkuu wa Misri.
And when his people
Na wakati watu wake waliungana pamoja naye kule Misri,
joined him in Egypt, they were given the more fertile land in Egypt called Goshen.
walipewa ardhi iliyokuwa na rutuba sana kule Misri iliitwa Gosheni.
Because the king of Egypt respected Joseph.
Sababu mfalme alimheshimu Yusufu,
He wanted to do all things
Alitaka kufanya mambo yote
that will please Joseph.
ambayo yangempendeza Yusufu.
When he learned that his brothers, his mother, his father has joined Joseph, he gave them a very fertile land.
Alipojua kwamba ndugu zake, mama yake, baba yake wameungana na Yusufu, aliwapa ardhi iliyokuwa na rutuba.
Oh my, our son is the prime minister.
Oh my. Wetu ni waziri mkuu.
Our son is the ruler of the land.
Wetu ndiye mtawala wa nchi.
They were getting the best service in Egypt.
Walikuwa wanapata huduma zilizo bora zaidi Misri.
Tell your neighbor, seasons
Ambia jirani yako majira hubadilika.
change. And what happened?
Nini kilifanyika?
The Bible records.
Biblia inanakili.
Now there arose up a new king over Egypt,
Sasa akainuka mfalme mpya kutawala Misri,
which
ambaye hakumjua Yusufu.
knew not Joseph. You know, when my wife was working at the National Bank,
Wakati mke wangu alikuwa anafanya kazi katika benki ya kitaifa,
up to the level of a manager,
katika kiwango kuwa mkurugenzi,
the bank was serving me from my office.
benki ilikuwa inanihudumia kutoka afisini mwangu.
When I need money, money was brought in my office.
Nikihitaji fedha, fedha zingeletwa katika afisi yangu.
I didn't need to go to the National Bank to get money.
Sikuhitaji kwenda kwenye benki ya National ili nipate pesa.
She used to send her messengers to my office.
Alikuwa anawatuma wale wa pale benki kuniletea pesa kwenye ofisi.
Oh boy, I really enjoyed.
Nilifurahia.
I needed not to go to the bank.
Sikujua safari ya kwenda kwenye benki, ya pesa kwenye afisi yangu, na hudumiwa katika afisi yangu.
They bring money in my office. Being served in my office. And I opened almost all bank accounts of our church at the National Bank.
Na nikafungua benki, nikafungua hazina za makanisa yetu karibu yote katika benki ya National.
And time came.
Na wakati ukaja.
Oh, I was walking with a card
Nilikuwa nikitembea na kadi
of Jubilee Insurance
ya Jubilee Insurance
for health cover.
Nilikuwa nimefunikwa, napewa huduma ya matibabu na inalipiwa na benki.
Paid for by the bank. There was no need to go to the general hospital.
Hakukuwa na haja kwenda kwenye hospitali ya General.
You go to Aga Khan.
Unaenda hospitali kama za Aga Khan kisha wanakuuliza, je, una bima?
And they ask you, do you have insurance? I said yes.
Sema ndio.
And I pull out
Na ninachomoa
the bank's card
ile kadi ya benki, bima ya benki.
in insurance. You are treated
Natibiwa na unapeana kadi.
and you give the card. When she retired,
Alipostaafu,
and she was
na
out of the bank,
akawa ametoka kwenye benki,
this card was still valid.
kadi hii ilikuwa bado inafanya kazi.
The health cover was still valid.
Ile bima ya matibabu ilikuwa bado inafanya kazi.
I told her that I'm going to, before this card expires,
Kamwambia kwamba kabla kadi hii haijafika tarehe yake ya mwisho ya kutumika,
I'm going for medical checkup.
ninaenda kwa mzi wa kimatibabu.
But I knew that
Lakini nilijua
the card is expiring.
kwamba kadi karibu inafika mwisho wake.
And the card expired.
Na kadi ikafika tarehe yake ya mwisho ya kutumika.
And the bank forgot all about us.
Na benki ikatusahau.
I moved to Equity Bank.
Nikahamia benki ya Equity.
I thought
Nilidhani
that they will treat me
kwamba watanishughulikia
the way I was being treated at the National Bank.
vile nilivyokuwa nikishughulikiwa na benki ya National.
In fact, one time I told the manager,
Wakati mmoja nikamwambia meneja,
"Do you know that my wife
je, wajua kwamba mke wangu
was the operation manager at the National Bank?"
yeye ndiye alikuwa meneja wa shughuli zote katika benki ya National.
But it is good I told the manager.
Lakini vyema kwamba nilimwambia huyo mkurugenzi.
The time the Equity Bank wanted, she went there for to lecture. I don't know whether she was lecturing them or telling them. Me, I only saw the gifts she was given from Equity Bank.
Wakati fulani benki ya Equity walipohitaji mtu wa kwenda kule, sijui kama alienda kufanya uhadhiri ama alienda kufanya nini, lakini niliona tu zile zawadi alizokuja nazo.
So when I go, even today, when I go to Equity Bank,
Kwa hiyo najua hata leo hii nikienda kwenye benki ya Equity,
the security people
wale walinzi
tell me, "What services do you need?"
wananiambia unahitaji huduma gani?
Said, "I want to withdraw cash."
Nawaambia nataka kutoa pesa taslim.
Tell the machine
Ambia mashini
that you want to withdraw cash.
kwamba unataka kutoa pesa.
So I go there, they give me a receipt with a number.
Kwa hivyo naenda pale, wananipatia risiti ikiwa na nambari.
And then they tell me, "Go and sit there.
Kisha wananiambia nenda uketi pale, na usubiri kuitwa.
You will be called." Even today.
Hata leo, kwa sababu majira yamebadilika
Because season has changed. And I might obey.
na lazima nitii.
I go and sit there.
Ninaenda na kuketi pale, na mashine inasema tiketi nambari ya A320,
And the machine saying, "Ticket number E320, come to the..."
njoo humu nambari.
And I look at my ticket and I see there are still 7 more people ahead of me.
Kisha ninaangalia tiketi yangu na ninaona bado kuna watu 7 zaidi mbele yangu.
And they continue, ticket number,
Na naendelea, tiketi nambari,
counter number 5.
enda kwenye kaunta nambari ya 4, naangalia tiketi yangu, majira yamebadilika,
I look at my ticket. Season has changed. I no more get services, bank services at my desk
sipati tena huduma za benki nikiwa kwenye kiti changu, kwa sababu majira yamebadilika.
because the season has changed. Even at the National Bank,
Hata kwenye benki ya National
there are managers there who don't know
kunao meneja pale ambao hawajui
Mary Odhiambo.
Mary Odhiambo, hawamjui.
They don't know her. So you go there and you tell the manager, "I am George Odhiambo, the husband of former operation manager."
Kwa hivyo unaenda pale na unaambia ile mkurugenzi, mimi ndio George Odhiambo, mume wa meneja wa kitambo aliyekuwa anashughulikia shughuli za benki hapa.
They will ask me, "Do you have the ticket?
Wataniuliza, una tiketi ama umekuja tu kutusumbua?
Go to the machine."
Nenda kwenye mashine,
Because Mary Odhiambo has faded out of National Bank.
kwa sababu Mary Odhiambo amesahaulika kule kwenye benki.
But when she was at the bank,
Lakini alipokuwa pale kwenye benki,
she just make a phone call
piga tu simu,
to Nairobi.
piga Nairobi,
"My husband is coming there."
mume wangu anakuja kule.
I go to Nairobi National Bank.
Naenda kwenye benki ya National.
"Oh, you are the Mr. Odhiambo, the husband of the operation manager.
Oh, wewe ndio Bwana Odhiambo. Mume wa meneja ambaye anasimamia shughuli za benki ya Busia.
Busia branch. Come we help you."
Njoo tukusaidie. Pita huku haraka.
And there arose
Na kisha akainuka mfalme mwingine tawala juu ya Misri
the king, the new king over Egypt, which knew not Joseph.
asiyemjua Yusufu.
Season will change.
Majira yatabadilika,
Whether you like it,
upende
you don't like it, season will change.
usipopenda, majira yatabadilika.
And everything changed.
Na kila kitu kilibadilika.
And he said unto his people,
Akamwambia watu wake,
"Behold,
angalieni
the people of the children of Israel,
watu wa wana wa Israeli
they are more and mightier than we.
ni wengi tena wana nguvu Kuliko sisi.
Come on.
Hey.
Let us deal wisely with them.
Haya, na tuwatendee kwa akili.
When season changes, season will deal with you.
Majira yanapobadilika, Majira yatakabiliana na wewe.
You didn't hear that.
Haukusikia hiyo?
The new season
Majira mapya
will deal with you.
Yatakabiliana na wewe.
Hey. And now,
Na sasa
the number one thing
jambo la kwanza
they fought was multiplication.
Ilikuwa ni kule kuongezeka kwa wana wa Israeli.
I'm saying multiplication.
Nasema kuongezeka.
That is number one thing.
Hilo ni jambo la kwanza.
Multiplication.
Kule kuongezeka.
Look at them.
Waangalie, wao ni wakuu, wana nguvu, Ni mengi.
They are mightier than we. Come, let us deal with them
Tuweze kushughulikia Kwa akili.
wisely. But the children of Israel did not listen to Joseph.
Lakini wana wa Israeli Hawakumsikiza Yusufu.
Joseph told them, when the time comes
Yusufu aliwaambia, wakati ukifika
for you to go to the promised land
kwenyu ninyi kwenda kwa nchi ya ahadi
which God promised our father
ambayo Mungu aliwaahidi mababa zetu,
Abraham,
baba yetu Abrahamu,
Isaac, and Israel.
Isaka Na Yakobo.
When that time comes
Wakati huo ukiwadia
and I'm buried in Egypt,
na nimezikwa Misri,
don't leave my bones in this land.
Msiache mifupa yangu katika nchi hii.
They didn't listen to that
Hawakusikiza hiyo
until the time the season changed.
hadi wakati Majira yalibadilika.
But
Lakini
Bishop George, I always say,
Askofu George anasema,
God knows my tomorrow.
Mungu anajua kesho yangu.
You didn't hear that.
Haukusikia hiyo?
Huh? There's a song I used to sing. You know, I was a singer. Me, I was not a preacher. I was a singer.
Kuna wimbo ambao nikiimba. Unajua mimi sikuwa mhubiri, nilikuwa mwimbaji.
Because he lives,
Sababu anaishi,
I can face tomorrow.
Naweza kabiliana na kesho.
Because he lives,
Sababu yuaishi,
my fear is gone.
Woga wangu umeenda.
Because I know
Kwa sababu ninajua
he holds my future.
ameshikilia mustakabali wangu.
And life is worth a living just because he lives.
Na maisha yanastahili kuishiwa kwa sababu anaishi.
He holds my tomorrow.
Ameshika kesho yangu.
God knew the future of Israel.
Mungu alijua mustakabali wa Israeli.
And that is why when the new Pharaoh began to deal with them,
Na ni kwa sababu na Farao alipoanza kukabiliana nao,
to fight multiplication,
kupigana kuongezeka kwao,
oh my, they brought in the midwives
wakawaleta wale wakunga.
wisely. Said, let us deal with them wisely.
Wakasema tukabiliane nao kwa akili.
And the midwives were instructed
Na wale wakunga wakapewa maagizo
that when they give birth
kwamba wakijifungua
to any baby child, you must squeeze that child
mtoto yeyote, lazima mumnyonge mtoto afe wakati wa kuzaliwa kwake.
to die at birth. They will not know that you are the ones who are killing their children.
Hawatajua ya kwamba ni nyinyi ambao mnaua watoto wao.
Deal with them wisely.
Mukabiliane nao kwa akili.
And God came down and touched the midwives.
Na Mungu akashuka akagusa wale wakunga, kwa sababu wakunga
Because the midwives, they feared God and the God of Israel.
walimwogopa Mungu, Mungu wa Israeli.
They spared the children.
Wakawahifadhi wale watoto.
And when they were called and asked, what are you doing?
Na walipoitwa na wakaulizwa, mnafanya nini?
You are not killing these children.
Hamuwaui hao watoto, mnafanya nini?
What are you doing? And they said, the women, the Hebrew women, these women, they are strong.
Wakasema, hawa wanawake, wanawake wa Kiebrania, hawa wanawake hawa wana nguvu,
They give birth even before we attend to them.
Wanazaa hata kabla tufike kuwashughulikia.
The time they cry, ah, you go and find they have already given birth.
Wakati ai haupati, washajifungua.
Why?
Kwa sababu gani?
Because they fear the God of.
Kwa sababu walimcha Mungu wao.
Let me tell you, when your enemy is scheming to destroy you, God will open a door where there is no door.
Wacha nikwambie, wakati adui yako anaanza karibu, Mungu atafungua mlango mahali hakuna mlango.
God will use their messengers to be your friends.
Mungu atatumia wajumbe wao
Put your hands together for the glory of God.
Weka mikono yako pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
God is planning for your future.
Mungu anapanga, anapangia yako ya mbele.
He knows what you are going to go through.
Anajua kile ambacho unaenda kupitia.
He passes. I don't want to be like Daktari. Daktari was only preaching to these people.
Sitaki kuwa kama daktari ambaye alikuwa anahubiria watu wa upande huu pekee yake.
Let me also preach this day.
Wacha nihubirie wa upande huu pia.
Daktari, you see,
Daktari, unaona
these people were missing you.
hawa watu walikuwa wanakosa, walikuwa wanaona mgongo wako tu.
They were only seeing your back. Uh-huh.
Ehe.
Let me get some votes here.
Wacha nipate kura.
Amen.
Ni msimu wa kura.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm telling you, season will change.
Nakwambia majira yatabadilika, lakini Mungu aliyekuokoa
But God, who has saved you, is holding your tomorrow.
ameshikilia kesho yako.
I'm saying he's holding your tomorrow.
Nasema ameshikilia kesho yako.
I'm saying he's holding your tomorrow.
Nasema ameshikilia kesho yako.
One child was born
Mtoto mmoja aliyezaliwa
by the name Moses.
jina Musa,
God gave his parents wisdom.
Mungu akawapa wazazi wake hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
They said, our son is not going to die.
Kasema mwanetu hatakufa.
Wisdom.
Hekima.
There's a loophole we are going to use.
Hapa kuna mwanya ambao tutatumia.
There is Pharaoh's daughter.
Kuna binti ya Farao,
She always go
huwa kila mara anaenda mahali pale
at that point in the afternoons.
wakati wa mchana mchana.
We want to time her.
Tunataka tumpigie timing.
Hiyo ni Swahili. Okay. Sawa sawa. Tunataka tufanye namna gani? Tumpigie timing. Pigieni mkalimani makofi. And the mother said, called her daughter, Miriam.
Mama akasema, ita binti yangu Miriam.
The same Miriam who sang after crossing the Red Sea.
Miriam yule yule ambaye mwana aliyeimba baada ya kuvuka bahari ya Shamu.
Amen. The one who composed that song of victory.
Amina. Yule ambaye alitunga huo wimbo wa ushindi.
She was still a girl by then.
Alikuwa bado msichana mdogo.
Huh?
Aha.
She was saying,
Alikuwa anasema, wewe fuata.
you follow. Make sure
Hakikisha
that the child is fine.
kwamba mtoto yuko sawa.
And when it gets to the daughter of Pharaoh,
Na sasa kimfikia pale binti Farao, jitokeze
come up and said, I'm going to take care of your son.
na umwambie kwamba mimi naenda kumtunza mwanao.
God was planning for their deliverance because God knew that the season in Egypt will change.
Mungu alikuwa anapanga kwa ajili ya ukombozi wao, kwa sababu Mungu alijua ya kwamba majira Misri yatabadilika.
God is putting in place their salvation.
Mungu anaandaa wokovu wao, ameshikilia kesho yako.
He holds your future. I'm saying, fear not.
Na usiogope, yeye ameshikilia maisha yako ya mbeleni.
He holds your future. And the Pharaoh's daughter saw another basket coming,
Na binti Farao akaona kikapu fulani kikija kikiwa kinaelea juu ya bahari, kisha akakiokota, na mtoto akaanza kulia na akasema, huyo ni mwanangu.
floating on the sea. And she picked it. And the child began to cry. And then she said, that is my son. Amen.
Amina.
And Miriam came out.
Miriamu akajitokeza, ni mwanako, wacha nimtunze huyu mwanako.
It is your son. Can I take care of your son? I say, yes.
Akasema ndio.
And the son grew.
Na mwana akakua katika nyumba ya Farao.
in the house of Pharaoh. And the son grew and grew and he became mature.
Na mwana akakua, akakua na akafanyika mtoto.
That time,
Wakati huo
the children of Israel were under bondage.
wana wa Israeli kuwa katika ufungwa, hawakuwa huru tena, walikuwa watumwa kule Misri.
They were not free anymore. They were slaves in Egypt. At that time, Moses was born.
Wakati huo Musa azaliwa.
These people, they became slaves in Egypt.
Wakati ule watu wake wakafanyika watumwa kule Misri.
Say amen.
Sema amina.
And God was working out their salvation.
Na Mungu alikuwa akifanya nchi kwa ajili ya wokovu wao.
I am putting to you that God will open a way where there is no way.
Nina eleza hii kwamba Mungu atafungua njia pasipo na njia.
Pastors, overseers, bishops,
Wachungaji, waangalizi, maaskofu,
the season
majira
may not be favorable right now, but you have come into this conference that apostle may speak into your life, that Bishop Kefa may tell you it is time to run.
huenda yasiwe ya kupendeza sasa hivi, lakini umekuja kwa hii kongamano mtume anene katika maisha yenu, kwamba Askofu Kefa awaambie ni wakati wa kukimbia,
That apostle may tell you, amen, amen, that vision without what?
kwamba mtume akuambie amina, amina, kwamba maono bila nini? Maadili.
That is why you are here.
Na kwa sababu uko hapa, kama una maono na huna
If you have vision without value, go back home, pastor.
maadili na zile thamani ambazo unaziweka, rejea nyumbani mchungaji, anza kuwekea maono yako thamani.
Add value on your vision. Because apostle came all the way
Mtume alikuja kutoka kule kote,
from United States of America
kutoka kule Marekani,
to tell you that you're doing zero work
kukuambia kwamba unafanya kazi sufuri
if your vision do not have value.
kama maono yako hayana thamani.
And you are told, and if you're foolish,
Na mliambiwa, na kama we ni mpumbavu,
throw it out of the window.
itupe hiyo kupitia dirishani.
But if you came here for wisdom, grab that one.
Lakini kama ulikuja hapa kwa ajili ya hekima, shika hiyo.
Ask God,
Omba Mungu,
what value
ni thamani zipi ambazo naweza ongeza
can I add on my vision in order to succeed?
kwa maono yangu ili niweze kufanikiwa?
What value can I add in my family for me to succeed?
Ni thamani gani naweza kuongezea katika familia yangu ili mimi niweze kufanikiwa?
What value
Thamani gani
can I add?
naweza kuongezea?
Do you know why Kenya is suffering today?
Unajua kwa nini Kenya inateseka leo?
I thank God politicians are not, oh, one is here.
Nashukuru Mungu wanasiasa, lakini
One is here.
mmoja yuko hapa.
But this one I talk to without fear.
Lakini huyu huwa ninamwongelesha bila uoga.
Kwa sababu nilimchapa kwa Sunday school.
Kwa sababu I caned him in Sunday school.
Huyu nilimchapa kwa Sunday school huyu.
This one, I disciplined him in Sunday school.
Sasa hiyo nataka kuwa MP wa Matayos.
Right now he wants to be the MP of Matayos.
Sasa naweza tu kunyorosha yeye.
So I can still nyorosha him.
Do you know why Kenya is suffering today?
Wajua kwa nini Kenya inateseka leo?
How many want to?
Wangapi wanataka?
Huh? How many want to?
Wanataka.
Huh? Do you want to hear why Kenya is suffering today?
Unataka kusikia kwa nini Kenya inateseka leo?
How many want me to say?
Wangapi wanataka niseme?
Number one, we are giving our children education.
Jambo la kwanza, tuna wetu elimu.
Daktari, listen to this.
Daktari, sikiza hii.
This is coming from the pulpit.
Hii inatoka kwenye madhabahu.
Mimi si daktari.
Aha. I'm not a doctor like you.
We are giving education
Tunapeana elimu bila maadili.
without value. When I was growing up,
Nilipokuwa nikikua,
on Saturday,
Jumamosi
we were going to the church to wash the church.
tulikuwa tukienda kanisani kuosha kanisa.
And we are going to the church as a youth, in a youth meeting.
Tunaenda kanisani kama vijana Katika mkutano wa vijana katika kanisa la mama yangu.
in my mother's church. On Saturday, it was our time to go there, wash the church, and do things.
Jumamosi ilikuwa ni wakati wetu wa kwenda kule, washa kanisa na kufanya mambo.
Today,
Leo hii
Monday, Tuesday is the same
Jumatatu, Jumanne, yote vile
as Saturday and Sunday.
kama Jumamosi.
On Sunday, because your daughter
Jumapili, kwa sababu
is going to sit for exams, your daughter tells you, "I'm going for tuition."
anaenda mtihani, binti yako anakuambia ninaenda kwa ajili ya tuition.
When? On Sunday.
Lini? Jumapili.
Listen to me, teachers.
Sikiza,
You went to TSC to teach children.
mlienda kwa tume ya kuajiri walimu kufundisha watoto, lakini kuna maadili ya kiungu ambaye watoto wetu,
But there is godly value that we are denying our children. Our children are without God.
Watoto wetu wamebaki bila Mungu.
And that's why today you have nicknamed them
Na kwa sababu leo mumewabandika majina majenzi.
GNC. Me, I didn't know that there's something called GNC until 2024.
Mimi sikuwahi jua kulikuwa na kitu kinaitwa Gen Z mpaka mwaka 2020.
It's when I learned there's a generation called GNC.
Ati kuna kizazi kinaitwa majenzi.
How many were like me? If you learned that there is something called GNC in 2024.
Wangapi walikuwa kama mimi? Kama kuna mtu ambaye alisikia kwa mara ya kwanza mwaka 2024 kwamba kuna kitu kinaitwa Gen Z.
Did you learn that on a positive? When you talk about GNC, it is on the negative.
Unapozungumza kuhusu GNC, iko upande ule mbaya,
It is not on the positive.
sio ya upande mzuri,
I say it is on the negative.
na ni ya upande ule hasi.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
I've just come from some funeral somewhere.
Nimetoka tu
And this preacher was an Anglican.
na mhubiri alikuwa Mwangilikana.
And there's something he said.
Na kuna kitu alisema.
You know, don't just trash everything.
Unajua usipuuze tu kila tupilie mbali kile.
There's something he has just said at the funeral
Kuna kitu tu amesema kwenye matanga
that has affected even my church in Busia.
ambacho kimeathiri hata kanisa langu Busia.
That we are living in the season
Katika majira
ambao economy ikiwa imegonga ndoa,
that when the economy has hit marriage or has affected marriage,
wamama ambao wameolewa
the married women,
wanawacha wanaume wao wakienda Dubai na wanaenda Arabuni.
they leave their husbands and go to Dubai. They go to the Arab Emirates.
Wachungaji, mimi nimesuffer that one.
Pastors have suffered from that.
Pastor, pray with me.
Mchungaji, omba mimi
I'm going to get the passport.
naenda kupata pasipoti.
Mama is going to Arabuni
Mama anaenda Uarabuni
kwa sababu economy imesema.
kwa sababu uchumi unahitaji aende huko.
I listened to this preacher and I said, that one is a point.
Nilisikiza mhubiri huu na nikasema hiyo ni hoja na ni kweli.
And it is true. Wanaume wanaumia hapa.
Men are suffering here silently.
Ukimuuliza mke wako alienda wapi?
Ask them, where did your wife go to?
Mke wangu ako Qatar.
He tells you, my wife is in Qatar.
Wangapi wanataka kwenda Qatar?
How many want to go to Qatar here? Kuna mkono mmoja huko nyuma.
Moja. Moja. Umeona moja ni mwanaume ama mwanamke?
Surprisingly, mwanamke.
Amebeba mkono.
Yes.
When Moses grew up
Musa alikuwa na akakomaa,
and was mature, the Bible says, When he came to age,
Biblia inasema Alipofika wa umri, alikataa kuitwa mwana wa binti Farao.
he refused to be called the son of Pharaoh's daughter. He refused.
Alikataa.
The thing that is really is a problem to us,
Hii ni shida kwetu.
we are not growing up. We are not growing up.
Hatukui.
And that's why when season changes,
Na kwa sababu majira yakibadilika,
we begin to cry.
naanza kulia.
God came down and spoke to Moses.
Mungu alishuka akanena na Musa.
I said, Moses, I've come down.
Akamwambia Musa, nimeshuka.
I have come down
Nimeshuka
to deliver my people from the hands of Pharaoh.
kuwakomboa watu wangu kwa mikono ya Farao.
It is your season
Ni majira yako
to deliver these people
kuwakomboa
from the hands of Pharaoh.
kutoka kwa mikono ya Farao.
When the season has come,
Wakati majira yamewadia, hata Farao hawezi kumzuia Mungu.
not even Pharaoh can stop God. Not even your tradition
Hata tamaduni zenu haziwezi kumzuia Mungu.
can stop God. Not even shillings in your pocket and out of your pocket
Sio hata shilingi ulizonazo
can stop God.
zile ambazo haziko mfukoni zinaweza mzuia.
When your season has come
Majira yako yanapofika
and God is in your season,
na Mungu katika majira yako,
there will be deliverance.
kutakuwa na ukombozi, kutakuwa na wokovu, kutakuwa na uhuru,
There will be salvation. There will be freedom. There will be new level.
kutakuwa viwango vipya.
Pastor is looking at me. Wengine amekaa pale ananiangalia ni kama mimi uliambia hawakusema ukae hivi.
There's a pastor seated over there looking at me.
Daktari, unajua hata mimi sijui kama watu walikuelewa. Mimi ninaona watu wamekaa namna hii na wananiangalia.
People have remained seated the way Dr. Robert told them to sit.
Kaa sawa sawa. Hii kitu inakuja.
Yeah. This thing is coming.
Because you are getting to your next level.
Kwa sababu unaingia kwenye kiwango chako kinacho.
Why don't you say amen?
Usiseme amina.
Overseers, you are getting to your next level.
Waangalizi mnasonga kwenye kiwango kingine.
Why don't you say amen?
Mbona msiseme amina?
Pastors, you are getting to your next level.
Wachungaji mnasonga kwa kiwango kinachofuata.
I said in the morning,
Nilisema asubuhi,
Pastor Julie, I don't know whether he has come or was an usher.
Julie sijui kama amekuja, aliyekuwa shemasi, leo hii yeye ni mchungaji mkuu.
Today is a senior pastor. Overseer Ngeno
Mwangalizi Ngeno alikuwa shemanzi mkuu katika kanisa langu.
was chief usher in my church. Today is a pastor of pastors.
Leo hii ni mchungaji wa wachungaji.
Maingi, the one you see running up and down,
Maingi mnayemuona akimbia huku na kule, sema amina.
say amen, was an usher.
Kwa shemanzi huyu Maingi mnayemuona ambaye sasa ni mweka hazina wetu, huyo Maingi mnayemuona, eh?
This Maingi you see, who is now our treasurer. This Maingi you see, eh? Washing toilets
Kiosha choo,
and washing toilets.
kiosha choo.
Maingi goes to church very early and washing toilets.
Maingi anaenda kanisani asubuhi na mapema, anaosha choo.
Today is an overseer.
Leo hii yeye ni mwangalizi.
Are you there?
Uko hapo?
How many ushers are there?
Mashemanzi wangapi mpo?
If you're an usher, rise on your feet.
Kama we ni shemanzi, simama kwa miguu yako.
That is your beginning.
Huo ni mwanzo wako
And it is not your ending.
na sio wako.
God will elevate you.
Mungu
And he's saying, humble yourself
anasema jinyenyekeze
under the mighty hand of God,
chini ya mkono hodari wa Mungu, naye atakukweza
and he will exalt you in due time.
kwa wakati wake.
The timing of God is the best.
Wakati wa Mungu ndio bora.
Wait on him patiently, and God will lift you up.
Ngojee kwa saburi na Mungu atakuinua.
Is somebody in the house?
Kuna mtu katika nyumba?
Because season will change
Kwa sababu majira yatabadilika
to the better.
kwa ajili ya wema.
But even If it changes to the wise, your God will be in the middle of your storm.
Na hata akibadilika ya kuwe mabaya, Mungu atakuwa katikati ya dhoruba yako.
He will stand there.
Atasimama pale.
I'm saying, if the season of storm comes,
Nasema hata majira ya dhoruba yakija, Yesu atakuja akitembea juu ile dhoruba.
Jesus will come walking on your storm. He will come stepping out and walking on the storm until even Peter, when Peter saw him, said he's a ghost.
Atakuja akikanyaga na akitembea juu ya ile dhoruba, hadi hata Petero, Petero alipomwona akasema huyu ni pepo.
Let me tell you, God is going to surprise you
Wacha nikwambie, Mungu atakushangaza hadi udhani kwamba huyo ni pepo, kwa sababu dhoruba zinakufanya ulie, dhoruba
until you'll think that is a ghost. Because the storm that is making you to cry, the storm that is shaking your church, Jesus will come walking on it, stepping on it.
tikisa kanisa lako. Yesu atakuja akikanyaga juu yake, akikanyaga juu yake.
What am I saying?
Nasema nini?
The storm is under his feet.
Dhoruba iko chini ya miguu yake.
Are you there?
Uko hapo?
Are you there?
Je, upo?
If you're crying,
Unalia, Biblia inasema
the Bible says the season will come.
majira yatakuja, atapunguza
He will wipe away your tears.
machozi yako.
I always tell my widows in my church,
Kila mara mimi pia wajane ni kwangu,
don't solicit for sympathy because you are a widow.
kuhurumiwa kwa sababu wewe ni mjane.
I'm repeating this again.
Narudia hii,
There are widows
wajane
in the church
kanisani
that always,
ambao kila mara naja, mimi ni mjane, mimi ni mjane, mimi ni.
I'm a widow. I'm a widow. And a widow. Listen to me.
Nisikize,
Widows under 60 years.
wajane walio chini ya miaka 60, na hii ni Biblia,
And this is Bible. All pastors have been instructed
wachungaji gizo wasiweke kwenye orodha mjane.
not to put them on the list of widows. If you're a widow and you are under 60, these pastors have been told
Kama wewe ni mjane na uko chini ya miaka 60, wachungaji hawa wameambiwa
not to add their names
wasiweke jina lako kwenye orodha ya wajane.
in the list of widows. Not Bishop saying,
Sio askofu anayesema, ni Biblia.
it is the Bible. Niseme kwa Kijaluo.
Can I say in Luke,
Nisikize wajane ambao wako chini ya miaka.
listen to me, widows who are below 60 years, we have been instructed that you be found
Tumeambiwa ya kwamba jina lako isipatikane katika orodha ya wajane.
on the list of widows.
Na wachungaji have been instructed. In fact, the early church waliona shida kwa sababu ya wajane.
Lile la kwanza, they because of widows.
Read the book of Acts of the Apostles.
Soma kitabu cha Matendo ya Mitume.
Wajane wengine walikuwa nalia,
Some widows who were crying, they were not being given food.
hawapewi chakula. Hii mambo ya ukabila haijaanza na Ruto na Gachagua.
These issues of tribalism have not begun during Gachagua and Ruto's era.
Soma Biblia. Hata kugawa chakula
Read the Bible. Even distribution of food to widows, it had its own form of discrimination.
kwa wajane ilikuwa na upendeleo in the early church.
Katika kanisa la kwanza.
Wangapi wamewahi kusoma hiyo?
How many have read that?
Petero wakaitana, hao mitume wakaitana.
And the apostles called one another.
And they said, what are we going to do?
Kisha wakasema, tutafanyaje?
We must choose
Lazima tuchague watu waadilifu
men of integrity, full of the Holy Ghost.
waliojaa Roho Mtakatifu.
Kumbe kugawa chakula pia unahitaji Roho Mtakatifu.
Even distributing food needs someone who is full of the Holy Spirit.
Ha? Hata kugawa chakula pale.
Just distributing food, even over there.
Unapeleka wamama jikoni,
You take women to the kitchen.
Kupika.
To cook.
Na hata kabla watu wote wajakula,
And before everyone else has eaten,
enda jikoni na uangalie wale ambao wanakula pale jikoni.
you go to the kitchen and see those who be eating in the kitchen.
Kuja kaa hapa baba, kaa hapa, kaa.
Come and sit here, Kababa, my son.
Wewe kaa hapa. Kwa sababu wako
Simply because she's in the kitchen.
ni Roho Mtakatifu gani ambaye inachagua tu watu fulani na inawacha watu fulani nje? Hata pale jikoni natakana wamama ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani?
Even in the kitchen, the Holy Spirit will not discriminate.
Roho Mtakatifu haitabagua. Wangapi wanataka kusikia apostle?
How many want to listen to the apostle?
We have the scholars ambao are missing this revival. Wangapi wanataka tuseme we bring in apostle right now to give us his last message? Aseme na sisi. Let the apostle come and said, finally brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Wangapi wanasema tumlete mtume aseme yake ya mwisho? Aseme hatimaye wapendwa,
Huh?
iweni hodari katika Bwana na katika nguvu za uweza wake.
Before I bring apostle here,
Kabla nimlete mtume hapa, wacha nishuke chini.
let me step down. Let me come down
Wacha nisonge karibu na nyinyi
like a daktari.
kama daktari.
And I thank God for the setup of this conference. You see,
Na nashukuru Mungu vile kongamano hili lilipangwa.
this one is a high level setup.
Hiki ni kiwango cha juu, maandalizi ya kiwango cha juu.
Apostle told me, it looks like we are in a stadium.
Mtume aliniambia tunakaa ni kana kwamba tuko kwenye stadium.
When God wants to set up your standard,
Mungu wakati anataka kuweka juu viwango vyako,
he uses even crooked
anatumia
to lift up your standard.
hiyo hiyo tu yenye imeenda hivi hivi kombo kombo, mahali palipoparuza.
You see the crooked place. We were wondering how is it going to be?
Na sasa itakuwaje?
But God has elevated us.
Lakini Mungu ametuinua.
It looks like a cinema hall.
Inakaa kama ukumbi wa filamu.
Amen.
Amen.
People are up and I'm down.
Ona mko juu hivi, mko chini hapa.
We want to sacrificially give to God.
Tunataka kumtolea Mungu kwa njia kujinyima.
And when I come to that, I don't compromise.
Na nikija kwa hiyo hapo huwa sijadiliani.
Because I know what sacrifice means.
Kwa sababu sitaki
I know what sacrifice means.
namaanisha dhabihu inamaanisha nini?
Mwalimu, nimewahi kupiga we ngumi siku ingine.
Yes sir. No sir.
You know, it is not good to beat a high school teacher.
Unajua ni makosa sana tena makubwa kumpiga mwalimu wa shule ya upili. Na tafsiri.
Unasema ni makosa makubwa.
Na mnatafsiri tu.
Inamaanisha hutaki nikupige.
Wewe ni baba, ukisema nilale chini na lala.
Ushers, give me envelopes.
Haya, mnipe bahasha mashemasi.
There are people whom God has blessed in this place.
Kuna watu ambao Mungu amebariki mahali hapa.
There are people whom God has put on the higher level.
Kuna watu ambao Mungu ameweka viwango vya juu.
Hey, we want to give.
Tunataka kutoa.
You cannot go
Huwezi enda
and leave us with the debts here.
na mtuache na madeni hapa.
10,000, 20,000, 5,000.
10,000, 20,000, 5,000.
Is it possible?
Inawezekana.
Now, if I speak to my congregation in Busia,
Nikinena na kanisa langu Busia,
huh?
If I speak to my congregation, the problem is I'm not speaking to my congregation, but I'm speaking to children of God, those whom God has blessed, and they know that they are blessed.
Shida ni kwamba siongei na kanisa langu pale Busia, lakini naongea na wana wa wale ambao Mungu amebariki.
I want to invite the apostle.
Nataka nimwalike mtume, lakini kabla nimwalike,
And before I invite him, come and pick this envelope.
njoo uchukue bahasha hii.
It is not a must you give it back now.
Sio lazima uirudishe sasa hivi.
Only if you are not going to be there tomorrow.
Pengine tu kama hautakuwepo kesho.
Tomorrow we are going to have the Lord's table.
Kesho tutakuwa na meza ya Bwana.
Tomorrow we are going to issue certificates.
Kesho tunaenda kupeana vyeti.
Tomorrow we are going to send people back home with blessings.
Kesho tunaenda kuwasindikiza watu wakirudi nyumbani na baraka.
Kimbia
Run
na uchukue
and take
hii envelope from my hands.
this envelope kutoka kwa mkono wangu.
Amen.
Amina.
Hawa waimbaji wako,
Do you have singers?
wakati ninapeana hii sadaka iende na wimbo.
While I'm giving this envelope, let them.
Those who know that God has indeed has blessed you.
Wale wanaojua kwamba Mungu amewabariki,
This is a time of sacrifice.
ni wakati wa dhabihu.
And give something good.
Natoa kitu kizuri.
Amen. You are blessed of God.
Amen. Umebarikiwa na Bwana.
Amen.
Amen.
Umebarikiwa na Mungu.
Amen.
Hata wewe unataka.
Ndio baba. Sawa. Are you blessed of God? Amen. Dhabihu. Dhabihu. Kama hautakuwa na sisi kesho,
Hallelujah. Hallelujah.
hata kama unayo kwa njia ya M-Pesa, njoo uchukue. We shall give you the M-Pesa number.
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana.
Kisha unaandika kwenye bahasha pesa ambazo utakuwa umepewa. Shikilia kidogo. Unaandika pale kwenye bahasha pesa ambazo utakuwa umetuma kwenye M-Pesa. Ushers, give me envelopes. Thank you so much.
Hallelujah.
May God continue to bless you. Thank you. Be blessed.
Kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Mama, God bless you. I've seen that sacrifice. Amina. Amen. Your sacrifice has been seen.
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana Bwana,
Kubaliana na neno lako Bwana,
Bwana, nitasimama
nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana,
Bwana, nakubaliana Bwana neno la Bwana, nitasimama
nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Bwana, nakubaliana Bwana, Bwana, nitasimama Bwana. Ni neno lako tu halibadiliki, ni neno lako tu la kutumaini. Umeliinua juu ya jina lako, neno alikurudi bure, neno la kinywa chako Bwana. Acha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana.
Dhabihu. Dhabihu.
Acha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana.
Dhabihu. Dhabihu. Dhabihu.
Hata ni kweli, hata likikawia,
Dhabihu. Dhabihu.
ahadi zako kwangu,
Dhabihu.
hata zikikawia, nakubaliana
Nakubaliana na neno lako
Bwana,